Ulikuwa umekonda umeisha. Diamond akakunenepesha. Mama Ulega. Mama Ulega, subiri kwanza. Subiri kwanza Mama Ulega. Subiri, geukia huku sasa, kamera hazioni. Mama Ulega huyu USD. Sasa USD hizo zitatofautiana na hizi zingine mama. Hizo unaweza kumrushia hata kwenye kichwa kwa sababu zinaruhusiwa kwa sheria za Tanzania. Za Tanzania ziruhusiwi. Anza kwanza na vibunda. Huyu ni moja kati ya wabunge wenzangu, milioni 6 7 8. Kachafukwa. 8. Haya mama, tunahesabu 9 10 11 12 13. Dola sasa unaweza ukampa ukamrushia 1 2 3 4 5 6. Unawapaje mgongo mama? Hizo ni USD. Una 7, una 8, 20. Nashukuru sana mama. Yes. Kwa hiyo mama, Mheshimiwa mbunge amekupa milioni 10 keshi pamoja na dola ambazo zina thamani ya karibia milioni 6. Hao Ommy Dimpoz umetangulizwa vibaya. Huyo ni Mama Ulega, mmoja kati ya waheshimiwa ambao wana heshima kubwa sana, tunafanya nao kazi pamoja pale mjengoni. Nashukuru sana mama yangu, Mungu akujalie. Mwambie mzee Ulega bwana, nataka barabara. Bila barabara hatoboi. Haya, Ommy Dimpoz, Pogoma. Usijaribu kupima mbavu. Toa ulicho nacho.
Kweli mmenitanguliza na Mama Ulega. Yaani kama kazalilike. Mama. Unajua mimi na Diamond sasa hivi ni makazi ni. Unataka niongee? Unaniruhusu? Naomba uniruhusu.
Ongea kidogo.
Sasa jamani, kwanza wakati nakuja hapa nimekuja, hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza wakati nakuja tulikuja na Nasibu kununua hichi kiwanja. Miaka mingapi? 10 na.
12 iliyopita inahusu
Yaani hiyo tu inaonyesha kwamba sisi ni familia. Wakati anakuja kukinunua hichi kiwanja tulikuja wote. Nikamuuliza, jamani, unamweka mama karibia na kiwanda cha nani? Ah, pale simenti ndio tunapata za mchezo. So unajua alikuwa anaungaunga. Kwa hiyo akakaribia na kiwanda cha simenti ili ajenge kirahisi. Anyway, mama sasa hivi unajua unamwona mama ananawili, ngozi kidogo rangi inaonekana mama relax.
Dimpoz, ungetoa hela.
We ni mbunge. Hizo kazi zingine ulishaachaga, we nani? Sasa mama sasa hivi ana roho mpya.
Taarifa.
Mama ana waubani. Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri waubani wake mama ni anko wangu. Anko Chelo. Anko. Njoo bana anko bana. Kwa hiyo mimi sasa hivi na Diamond tushama kwenye swala la urafiki, tumekuwa makazi.
Ndio shemeji huyo.
Wewe tulia, mama mwenyewe akimuona utaona anko hapa akisogea.
Mama yangu, mama naomba usitengeneze.
Ommy Dimpoz anatumia muda gani kutoa hiyo laki nne?
Relax. Sasa tunaongea kama familia, tunaweza tukakutoa ujue. Anko, anko.
Anko, anko, anko.
Jamani, huyu ni anko wangu, anaitwa Chelu Fundikira. Anaishi UK, lakini kwa bahati nzuri sasa hivi ndo roho ya mama.
Oh!
Naposema anko wangu ni anko wangu.
Diamond, piga makofi Diamond bwana.
Kwa sasa hivi mimi na Diamond tumekuwa makazi, ni Mungu huyu
Mungu, yaani Mungu apangiwi.
kabisa. Yaani kwenye ulisi mimi na Tifa tupo. Mama, hebu mkumbatie basi yangu. Mbona unanizalilisha?
Ah, bana wewe bana, basi leo. Mama leo ni mtoto.
Nitoe.
Hela ziko wapi? Anko, bana huyu
Ah, basi hapa.
basi. Leta hapa. Bana, Ommy Dimpoz, Omari Dimpoz. Au sio mama, umeiona hii? Tunashukuru sana kwa utambulisho. Anko, tutakutambulisha rasmi, sisi tuna shughuli zetu bana. Leo ni siku ya fedha.
Bana, huyu ni Ommy Dimpoz. Katisha sana. Hongera pose kwa pose, Mungu ni mwema. Mama vibunda hivi navirudisha, mstaki kelele kesho kuna baba leo kuna vibunda vyangu sitaki. Humu tunao makontawa. Tunao makontawa. Kwanza kwa muda mrefu sijamuona huyu kontawa akifanya mambo yake. Dada yangu Irene Uwoya. Uko wapi mama? Njoo mama, na tumesema hatutaki mambo ya keshi tu, kila mtu keshi, hapana. Una uwezo wa kuscan barcode anayo Esma Platnumz. Irene Uwoya popote ulipo. DJ, mbona una hata mziki wa kidogo dogo? Kazi una. Eh? Yes. Irene Uwoya popote ulipo. Irene Uwoya popote ulipo. Yes. Lakini tunaye humu ndani wakati Irene Uwoya anajiandaa, tunaye Al Bugrat. Irene Uwoya, naomba mziki mlete Irene Uwoya. Karibu mamangu Irene Uwoya, popote ulipo. Njoo skani. Tumia app, tumia app. Wakati huo Nana Dolls jiandae. Spartan. Unajua Spartan katika nchi yetu sisi sasa hivi wakituletea sijui figa zimetoka wapi, tunasukumizia Spartan afu tunakaa kimya. Vuruga hesabu zote. Irene Uwoya mama, mama mchungaji, karibu. Karibu sana mama yangu. Mungu ni mwema. Karibu sana. Sasa mamangu Irene, pole kwanza nimekusurprise. Nimekusurprise sana na mimi najua kwamba kwa namna moja au nyingine ndio maana tumeweka utaratibu hapa leo wa kuscan. Kwa hiyo niambie utaratibu wako umeupangaje leo?
Sasa kama kuskani hiyo kazi ya Loi, sifanyagi hivyo vitu kabisa. Atakuja kuifanya Loi, sio kazi yangu ya.
Nani huyo? Roy.
Thank you.
Roy. Roy anatakiwa skanije? Anakuja kusema mwenyewe. Roy, tunakuomba hapa faster iwezekanavyo, njoo skani hapa kwa ajili ya Irene Uwoya. Roy, popote ulipo. Wakati huo tunaye moja kati ya viongozi wazuri kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Roy yuko wapi? Njoo sasa. Unakuja? Haya, sawa. Tunataka mheshimiwa Kumbi la Moto. Kumbi la Moto waonyeshe namna kipara kinavyoweza kutetema. Alwatan boss. Mwanasiasa mkongwe anayejua siasa ya nchi ya Tanzania. Nakupongeza sana, Mungu akujalie Kumbi la Moto. Emu ongea chochote kwa ajili ya mama yetu.
Mama, mimi binafsi nikushukuru sana na nikutakia kila la heri na Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu na siha njema. Kwa sisi wenyeji wa Dar es Salaam tulishuhudia wengi wanafanya sherehe kama hizi, lakini wewe ulianza na dua ya kumwomba Mungu na watoto yatima uliwalisha chakula. Kwa mimi hapa niseme tu nitatuma kwake 500,000.
500,000.
Asante sana.
Haya, asante sana. 500,000. Wewe sasa 500,000 namba ni hapa. Umeona bwana, huyo ni Kumbi la Moto ameamua kufanya muamala 500,000. Wapi alipo mtu mwenye matashtiti yake wa kuitwa Uncle P.